Sifu Yesu Kristu. Katika masomo yetu ya leo tunaalikwa kutafakari mambo mengi, lakini naomba tutafakari mambo mawili ambayo ni muhimu katika maisha yetu na tumekuwa tukiyasikia. Jambo la kwanza ni mafanikio na jambo la pili ni kufirisika. Tumekuwa tukisikia katika maisha yetu, tukiangalia TV, tukisoma magazeti, tukisoma vitabu, watu wanatupa njia mbalimbali ili tufanikiwe tufanyeje. Wanatupa mbinu mbalimbali za kufanikiwa. Anakuambia kufanikiwa fanya 1, 2, 3. Kufanikiwa fanya 1, 2, 3. Hivi hivi na vile. Hata katika maisha yetu ya leo na hasa ya kiroho, Bwana wetu Yesu Kristo anatupa njia za kufanikiwa. Anatupa kanuni au mbinu za kufanikiwa. Na siku ya leo na hasa katika Injili anataja mambo manne makuu. Jambo la kwanza anasema tukitaka tufanikiwe tuwe maskini. Jambo la pili, tukitaka tufanikiwe tuwe na njaa. Jambo la tatu, tukitaka tufanikiwe tulie, tutoe machozi. Na jambo la nne na la mwisho, tukitaka tufanikiwe tuchukiwe kwa ajili yake yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo. Kuwa maskini maana yake ni kufanya nini? Kuwa maskini maana yake kutoweka mioyo yetu katika mali. Kuwa maskini maana yake kutoweka mioyo yetu kwa watu, kutoweka mioyo yetu kwa magari, kutoweka mioyo yetu katika nyumba, kutoweka mioyo yetu kwenye viwanja kama mtu ana kiwanja cha nyumba, kwa sababu mali zinapita, magari tulionayo yanapita, vitu vyote tulivyonavyo vinapita, nyumba zitapita, kama Mtume Paulo anavyotuambia katika barua ya Wakorinto kwamba dunia au ulimwengu unapita tu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayeweka moyo wake katika gari likipata ajali kesho, manake ameisha. Kwa hiyo tunaambiwa tuwe maskini, manake tuweke mioyo yetu kwa Mungu, tuwekeze mioyo yetu kwa Mungu, tusiwekeze mioyo yetu kwa vitu na tusiwekeze mioyo yetu kwa watu, hata kwa ndugu zetu, kwa watu, hata kwa watoto. Muda mwingine unakuta umemsomesha mtoto lakini baadaye hakutunzi wewe, hakutunzi kwa sababu wewe umewekeza moyo wako kwake. Lakini ukiwekeza kwa Mungu kwamba lolote litakalotokea hamna shida, kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe. Umewekeza moyo wako kwa Mungu, moyo wako upo salama kwa Mungu, kwamba chochote kinachotokea hamna shida, kwamba umetimiza wajibu wako kama mzazi, au umetimiza wajibu wako hata katika utume wetu. Utume ukitikisika, kama mioyo yetu tulikuwa tumewekeza hapo, mambo yanakuwa yameharibika. Lakini kama moyo wetu upo umewekezwa kwa Mungu, tuna mahusiano mazuri na Mungu, chochote kinaweza kikatokea, lakini hatutikisiki. Kwa hiyo tuwekeze mioyo yetu kwa Mungu, sio kwa watu na wala sio kwa vitu. Jambo la pili, tunaalikwa tuwe na njaa, njaa ya Mwenyezi Mungu. Katika maisha ya kawaida, kushiba tunashiba kwa sababu kula kuna kikomo, mtu anakula hadi anashiba. Lakini katika maisha ya kiroho hatuwezi kushiba kwa sababu Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa sana. Mtu akisema ameshiba, manake anasema amekamilika, hana madhaifu. Mungu ni mkubwa sana. Katika kumtafuta Mungu lazima tuwe na kiu, lazima tuwe na njaa. Ndio maana kuna watakatifu wakubwa kama Mtakatifu Thomas na Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Thomas aliandika mambo mengi, lakini baadaye akasema hayana maana, akataka kuchoma yote kwa sababu aligundua kwamba Mungu ni mkubwa zaidi. Mtakatifu Agustino alimuona mtoto anahamisha maji ya bahari kwenda kwenye shimo dogo lilipo nje kwenye ufukwe, ambacho ni kitu hakiwezekani, kwamba Mungu ni mkubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuwa na njaa, tuwe na kiu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tukijiona tumeshiba, basi kuna tatizo. Mungu anatafutwa milele. Tuwe na kiu, tuwe na njaa ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Na jambo jingine ni kukubali kulia na kutoa machozi. Katika maisha yetu tuhesabie pia mateso, kwa sababu tusizoee kwamba maisha ya binadamu ni raha tu. Hapana. Katika maisha yetu kama binadamu tuhesabie mateso. Kuna kuteseka na kuna kuwa na raha, kuna shida na raha. Ndio maana katika hata sakramenti ya ndoa unakuta huwa wanasema Kwenye shida na raha tutaendelea kuishi katika maisha yote. Maisha ni mtihani. Kwa hiyo tuhesabie kuna kuteseka pia, na katika kuteseka huku tumwangalie Yesu katika msalaba na tulie, tutoe machozi, tupige magoti, tusugue magoti, tukimlilia yeye atusaidie tuweze kuyakubali mateso na raha zote tulizonazo katika maisha yetu. Na jambo la mwisho ni kwamba tukubali kuchukiwa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndiye ukweli, njia, ndiye uzima. Kwa hiyo tukubali kuteseka kwa ajili ya ukweli, kwa ajili ya kutetea uhai, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya chochote, kwa ajili ya haki. Tukubali kuteseka kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo hayo au hizo ni mbinu ambazo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia ili tuweze kuwa na mafanikio katika maisha yetu ya kiroho. Na hizi ole anazosema, manake tusipofanya hivyo, ole wetu. Ole wetu tukiwekeza mioyo yetu katika mali. Ole wetu tukiwekeza mioyo yetu katika watu. Ole wetu tukijiona tumeshiba, tunatakiwa tuwe na njaa. Ole wetu tusipolia na kumtumikia na kumlilia Mungu. Ole wetu pale tunapotenda, tunaposhindwa kupigania ukweli, haki, kwa sababu tunaogopa macho ya watu au tunajua watu hawatatusifia kama tukipigania ukweli. Kwa hiyo hizo ni njia za mafanikio ambazo Bwana wetu Yesu Kristu anatupa. Kwa hiyo mafanikio sio kuwa na gari, sio kuwa na mali, sio kuwa na vitu, sio kuwa na watu wengi. Mafanikio Bwana wetu Yesu Kristu anatuambia ni ile kutimiza mapenzi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristu.